Ndugu watumishi, mimi nimekuja kuwakumbusha wajibu wenu. Chapeni kazi, fanyeni vizuri. Wilaya ndio inafanya kazi, inafanikiwa, lakini hizi kasoro ndogo ndogo hizi zidhibiti, zisitokee, zinatuaibisha, zinatutoa kwenye mstari. Leo hii wilaya hii ina kesi za CAG. Wilaya hii ilizalisha hoja 60. Imejitahidi kupunguza punguza, zibaki 27. Ni hoja gani hizo? Wewe idara ya manunuzi, nyie mnanunua siku hizi unapata risiti hapo hapo. Hoja eti hujakamilisha risiti ya manunuzi. Kwa si wizi. Hujakamilisha risiti ya manunuzi, siku unanunua kupata risiti. Wakati tuna EFD machines, kila unaponunua unapata EFD machine hapo hapo. Unalipa unapata risiti. Alafu unakuja hoja eti una risiti, unapewa muda kutafuta risiti kuziba pale pengo. Sio unatengeneza mpango wa wizi. Idara ya manunuzi hiyo. Hii idara hii bora imepata wageni. Na nyie wageni. Ni wageni. Wewe simama wa blue pia na wewe wageni. Imarisheni idara yenu. Epukeni haya yaliyojitokeza na hao waliotangulia. Tusije tukasikia mengine tutakapokuja tena hapa. Serikali inahitaji matumizi ya fedha yaende vizuri. Na nyie ndio wasimamizi wa idara ya manunuzi. Hiyo kampuni hiyo marufuku tena ya PLMO Store ambayo mnanunua nayo kila siku kwa gharama za juu kila bidhaa. Nondo mnanunua zaidi ya mara mbili. Matofali ndio hayo, yeye ndio supplier. Haiwezekani.